Imekuwa categorized, imeelekezwa kabisa hapo, atakayejaribu kujenga kwanza afiwe. Naona cha ajabu hicho, akianza kujenga ukuta tu nasema kwamba afiwe na mzaliwa wake wa kwanza. Yaani ukianza tu msingi, mzaliwa wako wa kwanza anafariki. Ukiendelea mbele, mtoto wako wa kiume wa mwisho anafariki. Unapigwa mbele na unapigwa na nyuma. Unaona ilivyo laana hiyo, ukianza tu mzaliwa wa kwanza kwa heri. Na kwa Wayahudi mzaliwa wa kwanza ndio mrithi wa vyote. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Ndio maana Misri wakafa wazaliwa wa nini? Wa kwanza. Hakuna kitu kibaya kama kufiwa mzaliwa wa kwanza kwa Wayahudi. Sasa amesema ukiweka msingi tu mzaliwa wa kwanza kwa heri. Ukiweka msingi, ukijaribu ukuta wa mwisho, laana imetamkwa hivyo. Baada ya miaka mingi ikapita, almost miaka 200. Miaka mingapi? Kiapo haki expire kama Panadol. Kiapo kikiapo hiyo kiko hivi vitu. Hakina expiry date. Yaani kwamba imepita miaka mingi, kiapo cha kichawi sasa kimepoteza nguvu. Kwenye vitu ambavyo huwa havi expire ni neno la Mungu. Halina expiry date. Liko hivi. Unajua usiku na mchana ni mwilini. Asubuhi na jioni ni mwilini. Lakini Januari na Disemba ni mwilini. Mungu hana Januari, hana Disemba, hana usiku, hana mchana, yuko hivi muda wote. Sasa ikapita miaka kama 200 hivi. Jamaa mmoja akasema ule ukuta wa Yeriko tuujenge. Kwani kuna ishu gani hapa? Tuujenge bwana. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Hieli Mbetheli. Mpaka jina lake watu wanamjua Helieli, sio Mchaga kwamba anaitwa Eli Huruma Helieli. Akasema tujenge huu ukuta, kwani kuna nini? Sasa hapo tusome hapo kidogo sasa Wafalme wa Kwanza sura ya 16, nisome mstari wa 33 na wa 34. Jamaa akaamua tujenge, anataka kuvunja kiapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 33 na wa 34. Tapenda sana kama ukifungua ukasoma, au kama huna pa kusoma ukakaa karibu na mstari. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 13. Ahabu akaifanya Ashera. Ahab, mstari wa 33, sorry, sio 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 33. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.